Katika vitu ambavyo kiuhalisia binafsi naweza nikasema utu lazima uhusike ni pale ambapo ndugu yako, mwenzako, rafiki yako ama mtu yeyote yule ambaye ni wa karibu yako anapokuwa kwenye matatizo, lazima utu utumike sana ili uweze kumjali, lakini pia kumpa moyo na yeye kumpa nguvu zaidi kutokana na hicho anachopitia. Lakini imekuwa tofauti kwa watu maarufu wengi sana. Nikukumbushe tu kwamba Whozu, BILLNASS pamoja na MBOSSO Khan wamefungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania kwa maana ya BASATA kutokana na makosa ambayo wameyafanya. Makosa yao makubwa imekuwa ni aina ambayo wameitumia katika kuonyesha maudhui kwenye wimbo wao, tuseme nyimbo zao, ikiwemo yeye mwenyewe muhusika ambaye ni mwenye wimbo Whozu akiwa amefungiwa miezi 6, lakini pia na fine. Lakini vile vile bwana BILLNASS na MBOSSO wao wenyewe pia wakifungiwa. Taarifa zilizotoka jana zilieleza wazi kabisa kwamba Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limemtaka msanii Whozu kushusha mara moja video yake ya wimbo ambao unaitwa Ameatimba kwenye digital platform zote, lakini pia lilimtoza faini ya zaidi ya shilingi milioni 3 na limemfungia kujishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 4 ya mwaka 2023, na hii sababu kubwa ikiwa ni wimbo wake wa Ameatimba video yake kukosa maadili ambayo yanahitajika kwa jamii yetu ya Kitanzania. Lakini pia BASATA ilisema kwamba Whozu alichapisha video hiyo ama ya wimbo huo kwenye barua yao ya wazi sasa kwa taarifa ya kwa umma, aliipandisha katika ukurasa wake wa YouTube tarehe 2 ya mwaka 2023 Novemba, akiwashirikisha wasanii wenzake ambao ni MBOSSO na BILLNASS kama nilivyokujulisha, na kwamba wimbo wao una maudhui ambayo yanakiuka kabisa kanuni za kimaadili kutokana na kuwepo kwa ishara ya vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ya 25 kifungu cha 6J, pamoja na vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa utu wa mwanamke kinyume na kanuni ya 25 kifungu cha 6F. Anasema ni msanii ambaye kiuhalisia amefika mbali zaidi. Ikinukuliwa katika barua yao, anasema msanii huyo ameshaonywa mara mbili na kutozwa faini mara moja huko nyuma kwa kukiuka taratibu na kuzingatia maadili katika kazi zake za sanaa, lakini bado ameendelea kupuuza. Lakini pia Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 mwaka 1984 na marekebisho yake yaliyofanyika mwaka 2019 ambayo inatoa mamlaka kwa baraza kusimamia maadili ya msingi kwenye sekta ya sanaa kwa kanuni ya 25 kifungu cha kwanza na kifungu kidogo cha 8 ya kanuni la Baraza la Sanaa Taifa la mwaka 2018. Ripoti yao ama taarifa kwa umma imeandika hivyo kutoka pale BASATA. Lakini hapo hapo Baraza la Sanaa la Taifa liliambatanisha na taarifa ambayo inamuhusu ama inawahusu wasanii hao wawili ambaye ni MBOSSO pamoja na BILLNASS ambao pia walilimwa faini ya milioni 3 kila mmoja na kuwafungia kujishughulisha na shughuli zozote zinazohusu sanaa kwa muda usiopungua miezi 3 kuanzia tarehe 4 ya mwezi Novemba mwaka 2023. Na hiyo yote ni kutokana na wasanii hao kushirikishwa kwenye wimbo wa Ameatimba wa Whozu ambao kiuhalisia maudhui yake kama nilivyokueleza hayakuwa salama kabisa. Sasa kwa upande wa Whozu, yeye ametakiwa kuishusha mara moja ile video kama ilivyoelekezwa kwamba itoe kabisa katika mtandao wake kwa maana ya YouTube wa Ameatimba kwenye digital platform zote. Sasa hii inamaanisha wazi kabisa kwamba BASATA imeshamtoza hiyo faini ya milioni 3, lakini pia kumfungia kujihusisha na shughuli za muziki yeye Whozu ambaye ndiye mmiliki wa huo wimbo zaidi ya miezi 6 kutojishughulisha kabisa na masuala ama na kazi ya sanaa. Barua yao imeandikwa kwa urefu kabisa na imeeleza vitu vingi sana, huku moja ikimtaka Whozu kushusha wimbo mara moja ya video hiyo kwenye digital platform zote.
Lakini pia limemtoza faini ya shilingi milioni 3 kwa kanuni ya 64 1 kifungu kwa kanuni ya 64 1 kifungu B, lakini pia limemfungia kujishughulisha na kazi ya sanaa kwa muda wa miezi 6. Hapa wamekoleza kabisa, yani kwa namna gani wako serious na wanasisitiza hilo kwa katika kanuni ya 64 1 kifungu D, na kuanzia tarehe 4 ya mwezi Novemba 2023 hatoruhusiwa kujihusisha. Hii ni taarifa ambayo kiukweli inaweza ikawa ni ya majonzi na masikitiko makubwa sana kwa mashabiki wa watu hawa ama wasanii hawa wawili, I mean watatu, akiwemo Whozu, akiwemo pia BILLNASS, lakini pia na Mbosso. Na ni kipindi ambacho wamekuwa bize sana kwa sababu ndo wakati ambao wako bize katika kutengeneza ama wamekuwa bize katika shows tofauti tofauti, kwa mfano Wasafi Festival. Hawa ni wasanii wote ambao wamepanda katika majukwaa hayo na wanategemea kufanya mambo yao makubwa katika majukwaa hayo, na ni kipindi ambacho kwa sasa tayari wameshaondolewa, ina maana hawataonekana katika majukwaa hayo kwa miezi isiyopungua hiyo 6. Ina maana kwa Whozu hataonekana katika majukwaa yoyote ya burudani kwa miezi 6, lakini pia kwa upande wa Mbosso pamoja na BILLNASS wao hawataonekana katika kipindi cha miezi 3. Na wengine wanalalamika kwamba faini waliotozwa ni ndogo, milioni 3 ni kama pesa ambayo hawa wasanii wanaitumia kila siku kila mara, lakini kufungiwa miezi kadhaa 3 ama 6 katika shughuli ya sanaa, na kibaya zaidi ni mwishoni mwa mwaka ambako ndiko shughuli zao ama biashara yao inachanganya zaidi, si kitu kidogo na wala si kitu cha kukibeza hata kidogo. So adhabu ni adhabu. Mimi binafsi naamini wazi kabisa kwamba kama BASATA wameamua kutoa funzo hilo, basi linaweza kawa ni mwamko kwa wasanii wengine. Na katika kipindi hiki naweza nikasema naweza nikawapongeza BASATA kwa sababu wamekuwa wakiwaita wasanii mara kwa mara kuwaonya na kuzungumza nao, lakini imekuwa tofauti. Tuseme ni kama ukaidi unafanyika kwa baadhi ya wasanii. Ukiangalia ile video kiuhalisia, sina hakika kama mtoto mdogo anaweza kakaa kaitizama. Kimaadili ni changamoto kubwa kabisa na si kitu cha kuficha wala si kitu cha kupepesa macho. Sawa, tunahitaji ubunifu, wasanii wetu wawe na ubunifu, lakini sina hakika ubunifu kwa kiwango hiki ambacho wamekionyesha. Yawezekana umezisikia hizi habari lakini usijue sababu kubwa ambayo imewafanya hawa rungu hilo likawapitia. Na binafsi sina shaka na kilichoelekezwa, kwa sababu bahati mbaya zaidi baadhi ya media zetu imekuwa ikisambaza baadhi ya vipande ambavyo wanaonyesha kwamba yawezekana labda huenda hapa ndipo tatizo lilipoanzia, huenda hapa ndipo kitu kilichosababisha jambo ambalo sina hakika kama ni sahihi, kwa sababu ni kama na wao wanaendelea kusambaza zaidi ule ujumbe ambao Baraza la Sanaa limeupiga marufuku kabisa. Lakini kuna video ambayo pia nimeiona katika mitandao ya kijamii ambayo nadhani wao wanaweza kawa wanaitumia labda kama sehemu ya kujitetea, ikionyesha mazingira ya namna ambavyo ikionyesha mazingira ambayo ya namna ambavyo video hiyo imeshutiwa, huku akionyesha kabisa mtu ambaye alikuwa amelala chini wakati wa kushoot hakuwa mwanamke kama ambavyo imetafsiriwa, alikuwa ni mwanaume tena ambaye ndiye aliyekuwa ameshika kamera ili kuweza kupata shot. Lakini je, nani anayejua hayo? Kwenye TV kinachoonekana ina display, kinachokuja kudisplay kwenye television ina display ile hali ambayo watu wengi tumeiona kama mimi nilivyoiona. Je, vipi watu wataona behind the scene? Watu wataona kilichokuwa kinatendeka? Watu wataamini vipi kwamba kilichofanyika si hicho tulichokiona? So ni wazi kabisa kwamba kuna namna ambavyo wasanii sawa, tunawapigania, tunawaunga mkono, wakati mwingine tunalisema sana baraza, lakini limekuwa likikaa sana na wasanii kwa muda mwingi. Binafsi na naamini, mimi binafsi naamini kabisa baraza liko sahihi na ifikie mahala sasa turejeshe. Sawa, watu wengine mnaweza mkasema mbona tunatizama nyimbo za nje ambazo hazina maadili kabisa zinachezwa katika vituo vyetu. Sawa, lakini hatutakiwi kuuvua utu wetu kabisa kwa sababu ya kile ambacho anakifanya jirani yetu. Ni kitu ambacho sina hakika kama tunatakiwa kufanya hivyo ama tuna nafasi ya kufanya hivyo. So wewe una maoni gani? Popote pale ulipo niandikie kwenye ulimwengu wa comment, na kama una doubt yoyote pia tufahamu na wewe una doubt katika kipi na ni kwa nini umekuwa na doubt hiyo. Hii ni Hatua TV with you everywhere.